Yes, this is Prophet Dr. Sharon Isaac Kamau, overseer and founder, Bonde la Maono Revival Assembly au Bonde la Maono Build the Building of Christ International Ministry of Tanzania. I am here to talk to you and speak to you. Ninakualika ukuja kwa ibada ambayo tutakuwa nayo leo, inaitwa prophetically ama prophetical service, ambayo hii itakwenda kubeba maisha ya mtu na itakwenda kufanya adui wa mtu kushuka chini. Ibada ya leo inalenga kufichua wale ambao wamefanya mambo mabaya kwa maisha yako na wale ambao wamesababisha ukalia. My brother, my sister, I invite you ukuje hapo na ninakualika sana ukuje hapo, ukuje masaa ya saa sasa tunaelekea kwa sababu ni masaa ya saa 9 na tunahitaji watu waweze kuona utukufu na nguvu za Mungu. Usikose ibada hiyo, maana naamini ibada hiyo itakubariki. Ni ibada ambayo imejaa utukufu. Utakutana nami, nitakutabiria, nitazungumza na wewe, nitaongea na wewe, na Mungu wa mbinguni ambaye amenituma kwa mji huu atakubariki. Nimekuja hapa kuzungumza na mtu mwenye ako na shida, mtu ambayo anatamani Mungu amuonekanie. Kuja, and I believe Mungu ambaye amenituma atakubariki na atakufungua. Ninaamini katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni atakufungua. Come to service, prophetical service and spiritual clinic. Na hii inaitwa ibada ya kinabii, hospitali ya kiroho, ambao walio mbali utapanda ukitoka Arusha chukua magari ya kuja Karatu, ukitoka Singida, kutoka mikoa yote chukua gari ya kuja Karatu. Na naamini ya kwamba utabarikiwa na Jehova mwenye nguvu, atakupa neema, atakuinua, atakufanya kuwa mtu wa maana kwenye maisha yako. Usikose ibada hiyo. Ni ibada iliyojaa neema, ni ibada iliyojaa utukufu. Ni mimi rafiki yako Dr. Reverend Prophet General Sharon Isaac Kamau. Come, na naamini ya kwamba Mungu wa mbinguni atakubariki. Bye bye, tuonane masaa ya mbele katika ibada ya kinabii, baada ya hospitali ya kiroho, baada ya unabii. Njoo na usikose. Alika rafiki yako, mwambie tuende Bonde la Maono siku ya leo. Kuna Mungu juu mbinguni ambaye anakuja kutembelea wanadamu hapo siku ya leo, katika jina la Yesu, amen.